Katika kaunti ndogo ya Laikipia Mashariki wameandamana kulalamikia utoaji wa huduma duni za afya katika kituo cha afya cha Nturukuma. Wakizungumza katika zahanati ya Nturukuma, wakazi hao wamekashifu ukosefu wa vifaa vya matibabu na mazingira chafu ya kutoa na kutoa wito kwa serikali ya kaunti kukarabati kituo hicho na kuhakikisha wananufaika, kwani imewalazimu kutembea masafa marefu bila kupata matibabu.
Sana vile nimeona choo yetu vile iko, na tuliamka mapema tukachagua hii serikali ambayo iko ni ya Joshua Irungu na deputy wake, na wakaingia na kula mingi sana, na saa hizi hapa hakuna hata choo. Tuko na polisi hapa katika hii facilitation hii yetu na haina choo hata moja. Saa hizi kumekuwa na mkutano mkubwa sana, watu wamejisaidia kwa vichaka hii iko hapa karibu, na tumechangaa sana, na ndio maana tunakuuliza kwamba ukaweze kuja hapa kwa ground ukajionea sisi vile tunahangaika.
Ninge suggest kama tunaweza ongezewa madaktari na pia tuweze kupata madawa since hakuna madawa. Na pia at least wakuwa wakifika mapema kidogo tuweze kupata services. Unapata unakuja saa 1 hakuna daktari, saa 2 hakuna daktari.
Tumekuwa na mkutano hapa kwa hii police post hapa, na ikawa aibu kubwa sana. Tunaenda kwa choo, hospitali haina choo. The condition ni mbaya kabisa ya hiyo choo. Huwezi hata huwezi taka kuiona. Ni mbaya sana na ni aibu sana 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 kwa institution kubwa kama hii ambayo imehold hospitali, ikahold ofisi ya chief na pia kuko na police post na mikutano inafanyikianga hapa. Ni aibu sana sana, tukikuja, mnakuja mikutano, mnakuja hospitali hakuna choo. So tunaomba our MCA Tony Kawambui, tuliamka mapema sana tukakuchagua, wewe ni mtetezi wetu. Tulikuwa tunakufa na wewe tukisema Kawambui, Kawambui youth. Tunateta sana, tufikishie mateta yetu huko juu. Na pia governor, our women rep